Ambapo mawaziri wamefanya ukaguzi wa miradi kadhaa ya ujenzi wa viwanja vya michezo nchini na kuelezea ghadhabu yao kutokana na utepetevu wa wanakandarasi wanaokiuka vigezo na kukosa uwajibikaji katika utekelezaji wa zabuni zao. Miongoni mwa viwanja vya michezo vilivyowakera mawaziri ni vile vya Karatu katika eneo la Gatundu katika kaunti ya Kiambu na Wote katika kaunti ya Makueni. Leila Mohamed na taarifa hiyo.
Ujenzi wa uwanja wa michezo wa Makueni mjini Wote ulikuwa unaendelea ujumbe wa serikali ulipofika hapa kukagua jinsi kazi inavyoendelea. Mwanakandarasi anayefanya kazi hii alijaribu sana kuupendeza ujumbe wa mawaziri, lakini ole wake, kwani kamwe hakuwafurahisha. Waziri wa michezo Amina Mohamed hakuficha kero yao kuhusu hali ya kazi inayoendelea hapa.
We cannot rely on this contractor anymore, and we don't want to restart the process, and so we're going to assign this project to the National Youth Service. They must complete it so that the youth of this county can finally use this facility.
We cannot give excuses ourselves as government to the public that we are not able to handle this or that or this or that. We have made a commitment and we have made budgetary provisions that should be delivered. So
Lakini mwanakandarasi alijitahidi kutetea dhidi ya dhana kwamba hawezi tena kukamilisha mradi huu.
Where we are now at this level, where we have worked all the area, there's nothing like capacity. There are no technical issues on this. There are no a lot of capital required. It is that you cannot proceed with the work without approval.
Ujumbe mwingine wa mawaziri ulikuwa umetumwa kaunti ya Kiambu ukiongozwa na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda Adan Mohamed. Na hapa pia mawaziri hawakuficha tamauko, walimzomea mwanakandarasi hadharani wakidai kwamba alikuwa na mbinu za kijanja.
I think some serious disappointment in terms of the progress. The contractor has articulated very well about lack of funding that has played a key part in delaying of this program. And we're very happy that the Sports Kenya that is responsible for this project have made all payments to date. And
Serikali ya Jubilee iliahidi kujenga viwanja vya michezo katika kaunti kadhaa kwa awamu tokea muhula wa kwanza wa utawala wao. Mwaka 2018 Kenya ilipoteza nafasi ya kuwa mwenyeji wa kinyang'anyiro cha CHAN kwa kuwa viwanja katika kaunti za Kisumu, Mombasa, Machakos na Meru havikuwa tayari, huku uwanja mmoja pekee ukiwa tayari miezi michache kabla ya mashindano hayo. Leila Mohamed, NTV.